Yale makubwa ambayo aliyafanya kwa nchi yetu. Kila ikifika tarehe kama ya leo, basi taifa linaadhimisha yale mazuri aliyofanya tangu alipofariki mwaka 1999. Mimi pamoja na East Africa TV imeweza kufika hapa kwa Mzee Pius Msekwa ambaye pia historia yake ni kubwa kwenye historia ya siasa za Tanzania. Inakumbukwa kuanzia mwaka 1995 hadi 2005 pale ambapo alikuwa ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuna mengi ambayo aliyafanya ambayo yanakumbukwa kwenye historia ya taifa la Tanzania. Kikubwa ni yale ambayo tunataka tuyajue, ukaribu aliokuwa nao na Mwalimu, yale anayoyafahamu ni yapi? Bila shaka utaweza kuyafahamu hapa mtazamaji wetu, na nakukaribisha uweze kuwa nasi kuanzia hivi sasa hadi tamati. Nashukuru sana kwa kukutana na wewe.
Nashukuru, karibu. Nashukuru kwa kunishirikisha katika kipindi hiki.
Ndio. Miaka 25 hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tunasema tunaadhimisha, lakini vijana walio wengi umri wangu au baadhi hatumfahamu vizuri Mwalimu Nyerere na hatufahamu kwa nini tunaadhimisha. Tumekuwa tukishuhudia maadhimisho yanafanyika. Kwa nini maadhimisho haya kwako wewe binafsi unadhani kwa nini kuna maadhimisho haya ya kila mwaka?
Tunafanya kumbukumbu hii kila mwaka kwa kumwenzi Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere. Ni siku alipofariki ilikuwa ni siku ya majonzi na huzuni kwa taifa letu. Tunaendelea kukumbuka kuadhimisha siku hii kwa kukaa pamoja na kufanya shughuli mbalimbali hasa za kusali na kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumweka mahali pema peponi. Na hivyo ndivyo tulivyoanza siku ya leo. Viongozi wa nchi, rais na wasaidizi wake wote walikuwa kanisani hapo Mwanza wakifanya hilo hilo la kumwombea maisha mema kwa Mwenyezi Mungu, kumwombea maisha mema huko aliko. Umesema sahihi kwamba mimi nilibahatika kuwa karibu na yeye kwa miaka mingi zaidi ya 20. Ilikuwa si kwa juhudi zangu, ilikuwa ni kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwamba nilikuwa karibu na Mwalimu kikazi, kwa sababu yeye Mwalimu alikuwa ananiteua kushika madaraka hayo ya kuwa karibu na yeye, kwa sababu aliona ninafaa kumsaidia katika nyadhifa mbalimbali. Kwa hiyo nilipoanza kazi tu za umma hapa, hata kabla sijaanza kazi za umma nilibahatika kuwa mwanafunzi wake darasani. Ya alikuwa anafundisha shule ya sekondari ya Pugu, na mimi wakati huo huo ndio nikiwa mwanafunzi pale. Kwa hiyo nikafahamiana naye kwa maana ya yeye kunifahamu na mimi kufahamu uendeshaji wake wa kazi. Baada ya hapo mimi nikaenda chuo kikuu cha Makerere kuendelea na masomo mpaka niliporudi nikamkuta yeye ameshakuwa mbunge. Na mimi nikateuliwa na mamlaka ya wakati ule nikawa katibu msaidizi wa bunge. Kwa hiyo tukaonana tena katika hali hiyo, akaweza kupima utendaji wangu kwa mbunge na katibu wa bunge, anapimwa na wabunge. Walipata nafasi hiyo ya kunipima. Nadhani aliridhika na utendaji wangu. Baada ya muda akaniteua kuwa makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwanzilishi, na yeye akiwa ndio mkuu wa chuo hicho. Kwa hiyo tulikuwa karibu kwa maana hiyo. Baada ya hapo, jinsi muda ulipoendelea, kikazaliwa Chama cha Mapinduzi, akaniteua kuwa katibu mtendaji mkuu wa kwanza wa chama hicho, yeye akiwa mwenyekiti. Kwa hiyo tu karibu wetu ukaendelea. Hiyo ndio iliyonipa nafasi nzuri kuliko wengine wengi ya kuona, ya kumuelewa Mwalimu Nyerere, kuona utendaji wake, uongozi wake ulivyo. Na nimeandika kitabu kinachoeleza uongozi na utendaji wa kazi za Mwalimu Nyerere kwa miaka yote niliyokuwa naye mimi hapa. Kwako mtangazaji.
Naam, kwa sababu umetueleza muda ambao umekaa naye ni mrefu sana, bila shaka kuna mengi ambayo unayafahamu. Tukianzia hapo, Mwalimu Nyerere ni nani? Kwa sababu vijana kama sisi tunasikia Mwalimu Nyerere, tunamsoma, tunamfuatilia, lakini walio wengi hawafahamu Mwalimu Nyerere ni nani hasa kwa ufupi, tukitaka kumfahamu.
Mwalimu Nyerere ndiye kiongozi mwanzilishi wa nchi yetu. Tutambue hilo tu. Alikuwa ni binadamu kama binadamu wengine, lakini yeye alijaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na kipaji cha kuongoza nchi yetu kutoka ukoloni kuingia kwenye uhuru, na baada ya hapo akamuongoza Mwalimu Nyerere kusimamia maendeleo ya nchi yetu baada ya kupata uhuru. Na hayo yameandikwa mara nyingi na wengi, yamesemwa na mara nyingi na yanarudiwa rudiwa katika majukwaa, katika vipindi kama hiki tunapokumbuka kifo chake. Kwa hiyo nafikiri wengi wanaosikiliza na kuyajua na kuyashika wanafahamu kiasi cha kutosha Mwalimu Nyerere. Lakini kwa madhumuni ya kipindi hiki mimi napenda kumtambulisha Mwalimu Nyerere katika maeneo manne makubwa. Eneo la kwanza ni kiongozi aliyekuwa na moyo wa kujitolea nafsi yake kwa faida ya wengine. Alikuwa anajitolea nafsi yake kwa faida ya wengine. Mfano wa kwanza ni pale alipolazimika kujiuzuru ualimu katika shule ya sekondari ya Pugu ili aende kuongoza chama cha TANU kupigania uhuru, yeye pamoja na wenzake. Ijulikane kwamba wakati chama hakikuwa na fedha wakati ule, kwa hiyo riziki yake alikuwa anaipata kutokana na ualimu. Kazi ya ualimu ilikuwa kazi nzuri na mshahara mzuri, lakini alipoanzisha tu chama cha TANU, wakoloni wakawa wanamfuatilia kwa karibu, wakaona mafanikio yake, wakayaona, wakaona huyu atakuja kuwaondoa. Kwa hiyo wakapanga njama ya kumzuia asiendelee na shughuli za siasa. Wakapanga njama za kumfanya achague baina ya ualimu na siasa. Wakapanga pamoja na mkuu wa shule ya Pugu aliyokuwa anaifundisha. Basi yule mwalimu mkuu headmaster akamwita mwalimu akasema, chagua moja. Ni mwalimu mzuri, wanafunzi wetu unawafundisha vizuri, sisi tunakupenda, tungependa uendelee na sisi, lakini siasa hizi zinakupunguzia uwezo wa kutumikia kazi ya ualimu. Kwa hiyo chagua moja. Unataka kuendelea na walimu uachane na siasa, au unataka kuendelea na siasa uache walimu? Chagua mwenyewe. Mheshimiwa Mwalimu Nyerere akaenda, haikumchukua muda mrefu, ni siku ya pili yake tu akarudi kwa headmaster akasema, nimefikiria, nimetafakari na nimeamua kuongoza mapambano ya kuikomboa nchi yetu kwa pamoja na wenzangu katika chama cha siasa. Kwa hiyo najiuzulu ualimu kuanzia sasa hivi ninapozungumza. Zingatia moyo huo wa kujitolea, yani anaacha riziki nzuri yenye manufaa kwake yeye na familia yake, anakwenda kujitumbukiza mahali ambapo hakuna mshahara, hata mafanikio yenyewe ya kupata uhuru hayajulikani. Ndiyo huo moyo ambao wa Mwalimu Nyerere napenda watu wote tuukumbuke.
Hapo hapo hilo pia lilikuwa linatoa funzo fulani. Lilikuwa linatoa funzo gani kwenye siasa zetu za?
Funzo la unyenyekevu, kwamba cheo ni dhamana. Usitumie cheo chako kwa faida yako mwenyewe, kujitukuza na kuacha wengine pembeni kwa sababu wewe ni mtukufu. Somo tunalolipata hapa. Na vile vile wakati huo huo alitoa mbwembwe za barabarani zinazo wakati rais anapokuwa katika gari, mtu wote tunazijua, vimulimuli, magari karibu matatu mbele, matatu nyuma. Yeye akasema sitaki mbwembwe hizo, nitachukiwa na watu wote wa Dar es Salaam kwa sababu hiyo.
Na wengine itabidi sasa wajenge utaratibu wa kupiga simu Ikulu asubuhi kuuliza kama rais leo ana safari yoyote ya kutoka Ikulu. Asema na waudhi watu kwa sababu gani? Mimi nitakuwa na gari zangu tatu, gari ya mbele, gari yangu mimi na gari ya usalama nyuma yangu. Basi inatosha. Na msifunge barabara, nitawaambia polisi wasifunge barabara, ila ninapoondoka ndio wanawasiliana ili waweze kusimamisha magari mengine wakati ninapita, sio kusimamisha magari saa moja kabla, hapana. Hiyo najenga chuki kwa watu ambao nawaongoza watu wangu. Sasa huo sio uongozi bora.
Na Mheshimiwa Msekwa aliyaishi maisha ya namna hiyo kwamba magari matatu peke yake kwenye msafara ndogo.
Ndio maisha yake yote alikuwa hivyo hivyo, hakwenda zaidi ya hapo.
Okay.
Ndio Mwalimu Nyerere tunayemzungumzia hiyo.
Okay.
Uliuliza vizazi vya sasa vinamuona visivyomjua Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu wa namna gani.
Sasa.
Ndio Mwalimu Nyerere huyo tuliokuwa kuwa naye na hata katika maisha ya nyumba aliyoishi, maisha yake kwa maana ya makazi yake kwa hapa Dar es Salaam na nyumbani kwake Butiama. Dar es Salaam hakutaka kukaa Ikulu, anasema ile ilikuwa ni nyumba ya wakoloni. Sasa mimi sitaki na wakoloni walikuwa ni watu wanajitukuza, wanajitenga na raia wengine. Anasema mimi nitajenga nyumba yangu mwenyewe. Ndio akakopa hela benki kujenga nyumba ya pale Msasani. Na ilipokamilika akaishi huko miaka yote. Ni nyumba ya kawaida tu ya mtu wa kawaida, ina ghorofa moja basi, hakuna fahari kubwa kuliko hapo. Na kuingia kwake haikuwa ngumu kama kuingia Ikulu. Ndio Nyerere tunayemzungumzia. Kijijini kwake Butiama ambako alikuwa anakwenda kila mwisho wa mwaka wakati wa mapumziko ya Krismasi, hakujenga hata nyumba mpya. Alijenga nyumba wakati anamuoa Mama Maria akiwa bado hajamaliza masomo, kabla hata hajaanza kazi. Akajenga nyumba ndogo tu ya kumkaribisha mke wake Mama Maria Nyerere. Nilikuwa naeleza maisha yake ya nyumba ya Butiama kwamba aliishi katika nyumba ile ile ndogo ambayo alijenga kwa ajili ya harusi yake na Mama Maria Nyerere.
Swali langu lilikuwa ni moja. Ukaribu wake na wananchi wa kawaida ulikuwaje? Kwa sababu tunashuhudia baadhi ya viongozi kwa sasa, baadhi kuwaona viongozi wao, wananchi kuwaona viongozi wao ni nyakati fulani fulani tu, na sio rahisi kuwaona. Yeye ilikuwaje kukutana na wananchi wake wa kawaida?
Ndio inathibitishwa na mifano ninayoitoa kwamba hataki kuishi Ikulu ambako ni vigumu kwa watu kuingia. Hapo Msasani nyumbani kwake wala hapakuwa na ulinzi mkubwa sana. Watu wana lazima kuwajulisha watu wake wanaomlinda, lakini mradi ajue tu kwamba fulani anakuja, kuna mtu anakuja kuniona, ili amsubiri kama tunavyofanya sisi wote. Tukishajua mgeni anakuja, unamsubiri. Hivyo hivyo kwa Butiama, kwa sababu ndio kwao na ukoo wake huko kule na wazee wake wengine, basi alikuwa anacheza bao. Anacheza bao na watu pale, yani kuonyesha kwamba alikuwa ni mtu wa kawaida. Mahusiano yake na watu wa kawaida yalikuwa ya karibu sana na ambayo viongozi wengi wengine hawanayo.
Okay.
Tuendelee.
Sawa.
Lakini la tatu kubwa kwake ambalo tunastahili kuiga, alikuwa ni mcha Mungu. Mwalimu alikuwa ni mcha Mungu, anamwamini sana Mungu, na alikuwa anaomba uongozi wa Mwenyezi Mungu wakati anapofanya maamuzi ya kuongoza nchi hii. Iko mifano inayothibitisha jambo hilo. Mara kabla ya uhuru alisafiri kwenda Roma kwa Baba Mtakatifu wa dini Katoliki kuomba aiweke nchi yetu, kumuomba huyo Baba Mtakatifu aiweke amteue Mama Maria Mama Bikira Maria Awe ndio mlinzi wa nchi yetu baada ya uhuru, ili nchi yetu ipate amani chini ya ulinzi wa Mama Maria. Wakristo wanajua hayo, lakini alichukua uamuzi huo wa kwenda kuomba ulinzi wa Mama Bikira Maria. Wengi wanaamini hasa wa dini yake wanaamini kwamba nini hatujapata matatizo ya vita wala nini. Yote hayo ni matokeo ya ulinzi huo wa kutoka kwa Mungu Mwenyezi kupitia kwa huyo Mama Bikira Maria. Usalama wa nchi hii umetokana na ulinzi huo mtakatifu. Ndio maana unaona miaka yote hii hatukupata matatizo makubwa sana, isipokuwa moja tu, Idi Amin wa Uganda alipoivamia nchi yetu na kuteka sehemu ya Bukoba na kuitangaza kwamba ni nchi yake. Vile vile inajulikana na alituambia sisi tuliokuwa karibu na yeye kwamba baada ya kuondoa askari wake kutoka Bukoba, alijua kwamba matatizo yataendelea kwa sababu anaweza akatoka akatamani tena kuja kuvamia siku nyingine. Basi akamwomba Mwenyezi Mungu ampe busara ya uamuzi, afanye nini ili kumkomesha Idi Amin asipate tena nafasi ya kutuvuruga. Ndio alivyotuambia mwenyewe. Siku moja yuko kanisani anasali, ndio akaangaziwa kwamba ruhusu majeshi yako yaende yakamuondoe Idi Amin madarakani. Na ndio iliyotokea. Idi Amin akawa mkimbizi, amefia nje ya nchi yake ya Uganda. Ninatoa mifano za kuonyesha kwamba alimwamini sana Mungu kumuongoza katika maamuzi yake mbalimbali, na bahati njema yote yalifanikiwa. La mwisho kubwa, mbali ya mcha Mungu, na ndio hilo lilikuwa la mwisho kubwa, ni mane: moyo wa kujitolea, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tanzania ambao anawaongoza. Hilo ndio la mwisho. Alikuwa na maono ya mbali. Wote tunajua kwa sababu imetangazwa mara nyingi kwamba yeye ndiye alikuwa na ndoto za kuhamisha makao makuu ya serikali kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Haikuweza kufanikiwa wakati wake kwa sababu ya gharama zilizopo, lakini warithi wake sasa wamefanikiwa kwa sababu kikwazo cha gharama hakipo tena. Nchi yetu imepata maendeleo makubwa kwa upande wa mapato ya fedha. Sasa serikali iko Dodoma. Kujenga bwawa la kuzalisha umeme la mto Rufiji ilikuwa ni maono yake. Hakuweza kuyatekeleza kwa sababu ya matatizo ya fedha kwa wakati ule. Sasa nchi imeendelea, mapato yameongezeka na viongozi waliopo wameweza kufanikisha hilo. Sasa bwawa la Rufiji linaitwa bwawa la Nyerere, limekamilika, limeanza hata kuzalisha umeme tayari. Huyo ndio Mwalimu Nyerere tunayemzungumzia. Maisha yake tunayozungumzia alipokuwa hai. Kwako mtangazaji.
Nakushukuru sana kwa sababu hayo uliyoyataja, tukiunganisha kwa pamoja sasa ndo tunampata hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa Mzee Msekwa, nataka tuhamie kwenye jambo la muhimu sana la siasa zetu za sasa. Kwa maisha yake ya kisiasa aliyokuwa nayo na kwa hivi sasa tukitazama hizi siasa baada ya yeye, hizi awamu ambazo zimekuwepo, siasa zetu kiujumla kwa sasa za upinzani, za vyama vya utawala kiujumla, tunatazama tunahitaji kuendelea kuiga yapi ambayo alikuwa nayo, ukitazama kiujumla sasa hivi siasa zilivyo na ilivyokuwa hapo awali?
Kwa upande wa siasa, ndugu mtangazaji, Mwalimu Nyerere alikuwa Mwalimu Nyerere alikuwa ni muumini wa umoja wa taifa, na alifikiri siasa za vyama vingi zinaleta mgawanyiko katika taifa, kwa hiyo zinaharibu umoja wa taifa. Alikuwa muumini wa hilo, na ndio iliyosababisha aanzishe katiba ya chama kimoja hapo alipokuwa madarakani, kwa imani hiyo hiyo kwamba vyama vingi vinagawa watu kisiasa. Ndio maana akapendekeza tuanzishe, tuwe na sera, tuwe na katiba ya chama kimoja cha siasa ambayo tumekuwa nayo kwa miaka 30 kwa uhai wake wote, pamoja na mfuasi wake wa kwanza aliyerithi uongozi wa nchi kutoka kwake. Jumla miaka 30 tumekuwa na uongozi wa chama kimoja, na tulikuwa tunafanya uchaguzi kama tunavyofanya leo kila miaka 5. Mambo yote ya kisiasa yalikuwa yanaendelea, mikutano ya hadhara inafanyika. Hicho chama cha siasa alikiwekea sharti kwamba lazima kiwe wazi kwa yeyote anayetaka kuingia, kwa sababu kilikuwa ni chama cha kupigania uhuru wa nchi, sasa ni chama cha kuleta maendeleo ya nchi. Kwa hiyo ni kila mtu anaweza kuingia. Hiyo ndio ilikuwa imani ya Mwalimu Nyerere. Lakini ulipofika wakati mabadiliko ya dunia, ilipofika wakati nchi kwa jumla ikaingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, wala hakupinga. Alisema mwenyewe kwamba mabadiliko ya nchi yanatulazimisha na sisi kubadilisha fikra zetu za muundo wa siasa. Kwa hiyo akaunga mkono azimio la akaunga mkono azimio la lililopendekezwa na Tume ya Nyalali kwamba nchi yetu iingie katika vyama vingi vya siasa, na akasema nchi imebadilika na sisi lazima tukubali mabadiliko hayo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nabariki mabadiliko hayo kama wengi watayaafiki. Ndio Mwalimu Nyerere tunayemzungumzia huyo kwa upande wa siasa.
Kwa sababu kuna hili umesema kwamba alipewa huo ushauri wa mabadiliko ya kuingia vyama vingi, lakini akaupokea na ukafanyiwa kazi. Lakini kwa sasa hivi tumekuwa tukiona mara kadhaa kuna mambo mengi ambayo yanajadiliwa lakini hayapati mwafaka kwa wakati. Unadhani viongozi wa sasa pia wanahitaji kuiga yale ambayo alikuwa anayafanya, hasa kwenye kufanya maamuzi ya yale ambayo yanaweza yakawa na mustakabali wa kuleta kuondoa zile tofauti za vyama vya siasa?
Ndio hicho alichokihofia kwamba vyama vingi vinaleta mgawanyiko, vinaathiri umoja wa taifa. Sasa vyama vya siasa lazima vina maslahi yake na vyenyewe vina mtazamo wake. Ndio maana unasikia ukifika wakati wa uchaguzi wengine wanasusia uchaguzi. Mara nyingi vyama vya upinzani vimesusia uchaguzi. Sasa hiyo inaathiri demokrasi kama msiposhiriki katika uchaguzi. Kumbe kazi yenu ni nini? Na kazi ya chama imetamkwa katika sheria kwamba katika sheria ya nchi kwamba ni kushiriki katika uchaguzi ili kuunda serikali itakayoongoza watu, lakini iliyochaguliwa na watu hao wenyewe. Sasa wengine wanasusia uchaguzi. Uchaguzi ukishafanyika wanasusia matokeo, wanasusia kushiriki. Mfano ni Zanzibar, chama kikuu cha Zanzibar cha upinzani. Kwa miaka yote karibu mara tatu walikuwa kwanza ama wanasusia au wanasusia uchaguzi wenyewe au wanasusia matokeo, hawashiriki. Basi kwa hiyo mimi nilipokuwa spika wa bunge mwaka ule wa mwaka 90 walisusia matokeo.
Na ulikuwa unaona wana hoja za msingi za kususia au ilikuwa imekuwaje?
Wao waliona wana hoja za msingi, mimi niliona ni athari kwa demokrasia. Ni athari kwa sababu inawaweka nje ya kushiriki na wenzao. Sasa hawakuja bungeni kwa sababu walisusia matokeo. Walikuwa wameshiriki kwenye uchaguzi, lakini kiongozi wao aliposhindwa akaamuru kwamba hatutashiriki katika kuendesha nchi hii. Kwa hiyo wabunge wa Zanzibar hawakuja. Miaka yote mitano tumekaa bila wabunge wa Zanzibar. Sasa hiyo si Haina afya kwa siasa za nchi. Ndio nasema, ndio athari hizo alizozihofia Mwalimu Nyerere, na kweli zikathibitika baada ya kuondoka kwake. Na bahati njema, hata kabla hajaondoka duniani, chama alichokiongoza na waliorithi wakati wa Benjamin Mkapa, Rais Benjamin Mkapa marehemu, wakaanzisha mazungumzo ya kupambana na tatizo hilo. Wakaanzisha mazungumzo na chama hicho cha Maalim Seif kutafuta muafaka ambao utawawezesha kuongoza nchi kwa pamoja. Basi ndio ukapatikana muafaka wa serikali ya umoja wa taifa, ndio inaongoza Zanzibar sasa hivi. Angalau kuna utulivu, hatuoni sasa matatizo makubwa aliyoyaogopa Mwalimu Nyerere, na kweli yakatokea. Lakini sasa naona kumetulia, tuendelee kumwenzi kwa maono yake haya.
Kuna jambo hili la muhimu sana ambalo kwa siku za karibuni tumekuwa tukiliona. Tunaamini kwenye siasa za wakati huo, chama, kwa mfano Chama cha Mapinduzi au chama chochote kile kilikuwa kina msemaji maalum ambaye anatakiwa aseme neno ambalo linatoka ndani ya chama. Lakini kwa sasa hivi tumekuwa tukisikia huyu anazungumza hivi, huyu anakuja kukosoa, bwana sio msimamo wa chama, huyu anazungumza hivi, na hii sio kwa chama tawala peke yake, na hata vyama vingine tumekuwa tukiliona hili. Hili unalitazamaje kwenye uimara wa siasa zetu kwa sasa?
Hilo sio tatizo kubwa. Ni wanaosema tofauti. Chama cha Mapinduzi kina msemaji rasmi, ama ni mwenyekiti mwenyewe au katibu aliyeteuliwa kuwa msemaji mkuu wa chama. Hiyo ni utaratibu ni mzuri kabisa. Lakini anaweza katokea mmoja mmoja akaenda kinyume. Kwa hiyo lazima msemaji wa chama akanushe. Hiyo ni utaratibu mzuri kabisa. Hilo ni jambo la mtu mmoja mmoja anapayuka kinyume cha hajatumwa na chama, hayatokani na vikao vya chama, yanapayuka jambo, lazima chama kikanushe na kumsahihisha. Ndio unayoyaona yakitokea.
Basi nigusie tena hapo hapo. Kuna hizi siasa ambazo sasa hivi zinatajwa sana kwamba ni siasa za uchawa. Watu wengi wanasema wamekuwa machawa na nini na nini, kitu ambacho Mwalimu Nyerere amesema yeye hakikuwa kipaumbele chake. Yeye alikuwa anataka afanye vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya taifa. Basi wale ambao wana siasa za namna hiyo, kwanza wewe unazitambua vipi na unaziongeleaje kiujumla?
Hakuna anayezitambua, si mimi peke yangu, hakuna anayezitambua. Siasa rasmi za nchi hii zinajulikana. Chama chochote kile kinakaa kwenye vikao vyake, kinafanya uamuzi kama tunavyofanya sisi katika Chama cha Mapinduzi. Mnakaa kwenye vikao, mnafanya uamuzi, uamuzi ule unatangazwa kwa wananchi na ndio unaotekelezwa. Basi sasa wengine wanaoibuka na ya kwao tuwadharau na tusiwasikilize.
Sio msimamo wa chama, sina shaka.
Hata
Sawa. Nakushukuru sana. Kwa sasa nataka sasa tuzungumzie kwenye, tunaelekea katika chaguzi mbalimbali. Tukianza sasa hivi kuna kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura za viongozi wa serikali za mitaa. Kiujumla ni yapi ambayo unadhani yanatakiwa yafanyike sasa ili uchaguzi wetu, tumekuwa tukiona watu wakilalamika kama ulivyosema, wengine wakisusia na vitu kama hivyo. Yapi yafanyike kwa sasa ili kuona kwamba kila mtu akishiriki uchaguzi huo basi unakuwa ni wa haki na kila mtu anaridhika kiujumla?
Kwanza niseme kwamba jambo la uchaguzi si geni kwa Watanzania. Tumekuwa tukifanya uchaguzi kila miaka 5 tangu uhuru. Uhuru mwaka 61, uchaguzi wa kuleta uhuru ulikuwa mwaka 90, basi miaka 5 baada ya hapo 95 tukafanya uchaguzi. Mwaka wa 70 tukafanya uchaguzi. Hivyo hivyo kila miaka 5 mpaka leo. Kwa hiyo swala la uchaguzi si geni kwa Watanzania, unalijua, wanajua taratibu zake kwamba lazima kuna kwanza kujiandikisha ili upate sifa za kupiga kura, halafu unapewa kadi ya kutambulisha kwamba wewe umeshajiandikisha. Hayo yote yanajulikana. Hayo yote yanajulikana. Kwa hiyo hakuna geni. Ila sasa kwa mwaka huu mimi nafurahi kwamba msisitizo na kampeni imekuwa kubwa zaidi. Kuwakumbusha watu wajibu wao huo. Wanaujua, lakini kuwakumbusha. Yaani kila kabla ya taarifa ya habari au baada ya taarifa ya habari kuna watu wanajitokeza kwenye vyombo vya habari Kuhamasisha watu wakajiandikishe, kuhamasisha watu wajitokeze kupiga kura. Hilo mimi halinipi shida kwa sababu kwanza ni watu wamezoea, wanajua kupiga kura, wanajua taratibu zinazotakiwa na hamasa kubwa inayotolewa hivi sasa, nina hakika itawawezesha watu kushiriki kwa ukamilifu kabisa katika zoezi la mwaka huu na la mwaka kesho.
Nakushukuru sana. Kwenye maisha ambayo tukimalizia kwako wewe mwenyewe binafsi, umekuwa na maisha ya kizalendo sana, na moja kati ya historia ambayo inakumbukwa zaidi ni pale ambapo ulikubali nyumba yako binafsi waweze kukaa watumishi ya Ukerewe kule. Moyo huu pia wewe binafsi umejenga taswira gani kwa viongozi wa sasa na kwa sisi vijana ambao tunachipukia zaidi?
Huo sio moyo wangu binafsi. Ile ilikuwa ni maelekezo ya nchi, ni maelekezo ya chama tawala cha wakati ule. Azimio la Arusha liliweka masharti ya uongozi, mojawapo ikiwa kiongozi asiwe na nyumba ya kupangisha. Ilikuwa ni masharti mojawapo, si kwangu, kwa viongozi wote. Na mimi wakati ule nilikuwa kiongozi katika serikali. Kwa nilitii tu masharti yaliyowekwa kama ambavyo na wengine wengi walivyotii. Kwa hiyo hiyo sio sifa ya mtu binafsi, ile ni sifa ni ile ya kutii maelekezo na maamuzi yaliyofanywa kwa ajili ya wote.
La mwisho kabisa, Mwalimu Nyerere alikuwa ni muumini ambaye wa kutopenda madini kuchimbwa madini mara kwa mara, akiamini kwamba tu yanatakiwa yabaki, kwamba yasianze kuchimbwa kwanza. Lakini kwa sasa hivi nataka nijue kwa upande wako, nadhani sasa ni wakati mwafaka kwa kuruhusu madini kuanza kuchimbwa kwa nchi yetu ya Tanzania.
Sisi tuliomsikiliza Mwalimu Nyerere moja kwa moja akitoa kauli hiyo, alitoa na sababu kwamba kwa sasa hivi hatuna uwezo wa kuchimba madini haya. Kwa hiyo tusubiri mpaka tutakapopata uwezo huo, yaani vijana wa Tanzania watakaposomea shughuli hiyo ya madini, wapate elimu ya madini, na vile vile tutakapokuwa na uwezo kama nchi wa kuchimba madini hayo. Kama sasa tumepata uwezo, na ndio maana wanachimba. Sababu yake tuielewe, ilikuwa ni kwamba wakati ule tulikuwa hatujawa na uwezo. Kwa hiyo tuwaachie wenye uwezo akina Williamson Diamonds wachimbe, sisi tutawatoza kodi. Lakini sasa tumefikia hatua ya kuweza ya uwezo wetu wenyewe, kama alivyotangaza Rais Samia jana kule Geita, amenunua mitambo ya kucharanga miamba inayozalisha madini. Sasa uwezo tunao, ndio maana tunatekeleza. Mwalimu Nyerere alijua kwa wakati ule hatuna uwezo, kwa hiyo tusubiri mpaka uwezo utakapopatikana ndio tuingie katika shughuli hizo.
Anasema bwana, vijana wa sasa hivi wameanza kuwa na siasa, hawaelewi vizuri siasa, au kuna watu wanakuleta siasa za mgawanyiko, siasa za chuki. Mzee Msekwa, nini ambacho unazungumza na vijana kuhusiana na siasa ambazo zinajenga zaidi kwa sasa kwa mustakabali wa taifa letu?
Ushauri wangu kwa vijana ni kwamba wafuate miongozo inayotolewa mara kwa mara na viongozi wetu waliopo madarakani. Wasibuni wanaoingia kwenye siasa, wasibuni ya kwao. Siasa zinatekelezwa kwa mujibu wa miongozo iliyopo. Kuna sheria zinataka siasa ziweje, zinazuia siasa za chuki, siasa za uongo. Yale yote yamepigwa marufuku na sheria na miongozo iliyopo. Ushauri wangu ni kwamba vijana hawana haja ya kuhangaika kutafuta wafanye nini. Yameandikwa katika miongozo, yanaelezwa na viongozi wetu mara kwa mara katika hotuba zao. Wakisikiliza na kuzingatia kwa ukamilifu yale wanayoambiwa, mambo yao yatakuwa mazuri katika ushiriki wao kwenye siasa za nchi hii. Kwako mtangazaji.
Nashukuru sana. Mtazamaji, mimi nafikia tamati hapa. Nimefika kwa mzee wetu Pius Msekwa ambaye pia alikuwa ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha 1995 mpaka 2005 akihudumu, lakini amekuwa na makubwa ambayo amefanya katika taifa letu, akiwa ni miongoni pia mwa watu ambao wamelelewa kwa ukaribu na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi nimezungumza naye mengi ambayo nadhani pia umenufaika nayo, pengine ulikuwa uyafahamu, lakini kupitia haya tuliyozungumza umeweza kuyafahamu. Kutoka hapa mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Florian Godwin, na mzee wangu mimi nakushukuru sana kwa muda wako hapa.
Na mimi nashukuru kwamba umenitembelea hapa nyumbani kwangu, na basi karibu tena.
Naam. Asante sana mzee wangu. Nakushukuru sana.
Haya.